Jaribu kuzungumza na baba yake. Anasema jaribu kuongea chochote kwa baba yako kwa sababu hili ndio jambo ambalo ni zuri.
Father,
Asema baba,
his presence.
kiukweli nikwambie mimi ni princess wako, lakini kwambie tu kwamba sihitaji kuweza kuolewa na Ikane.
Father, come my chest that you are not meant.
Baba, kiukweli katika kifua changu sioni mwanaume ambaye anaweza kanifiti, alafu pia huyu hayuko ndani ya moyo wangu kabisa.
Mine. Man, I'm going to.
Nashindwa kuelewa inakuwaje eti miungu ndio imemchagua.
Have chosen you for him.
Anasema lakini kumbuka miungu imemchagua yeye.
I forbid you from seeing any
Na kumbuka kwamba huyu ndio hatima yako wewe na ndio hatima yetu pia.
of you shall be
Sasa inakuwaje unataka kuenenda kinyume na miungu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa lazima tukubaliane na lazima ukubali.
But Father, can the gods choose a man that is not?
Lakini baba, inakuwaje miungu kuweza kumchagua mwanaume ambaye mimi sina hata hisia naye?
Father,
Baba, mimi nafikiri hapa hapako sawa.
my heart belongs to another.
Kiukweli moyo wangu hauko tayari kuweza kumpokea Ikane.
You must learn to love him.
Anasema lazima utakuja tu kumpenda.
Shower affection.
Haijalishi kwamba sasa hivi haumpendi, lakini wakati unakuja unaweza ukampenda.
What he does.
Na huyu ndio ambaye yupo.
Strongest of all.
Hebu jaribu kujiuliza kuna vijana wangapi hapa kijijini, lakini kwa nini Mungu amemchagua yeye?
I remind
Ni kwa sababu hatima yenu iko sehemu moja.
you that without this same man, would have been a dead man.
Kwa hiyo niseme tu kwamba lazima uhakikishe kwamba unaweza kujiandaa kwa ajili ya kuolewa na Ikene.
Forgotten.
Used to repay a man's effort.
Mtoto anasema mimi sijui niseme kitu gani, lakini usije ukaniuza au ukanitoa kwa sababu ya kuweza kulipia kwa kile ambacho alichoweza kukifanya kwako. Anamwambia nimekuambia basi ondoka mbele yangu.
Forbid you from seeing any other man.
Na ninakwambia kwamba hutakiwi kuweza kuonana na mtu yoyote mpaka pale utakapoweza kutimiza yale ninaweza kuyahitaji. Binti hana hisia kabisa na mwambo anamuita Ikene, lakini hisia zake zinaonekana ziko kwa mkali. Wanamuita Ebube, Evubube, yani huyu kipofu. Huyu ndo ambaye binti inaonekana ametokea kumfall. Bana basi wakati huu mwanaume alikuwa naye ametoka kwenye mizunguko yake, mkono wake bado ukiwa ni mbovu, lakini bado akiwa ni mlemavu wa macho. Lakini leo tunamuona taratibu kuna miguu inasogea, tena ni miguu ya mtoto wa kike. Bana mwamba huyu alikuja na kujituliza akiwa ameandaa diko lake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sijui ni dawa kuweza kuhakikisha anaupaka mkono wake ambao umekuwa ni mgonjwa kwa muda wa miaka mingi. Mkono huu unamsumbua sana mwamba huyu. Alikuwa anajaribu kujitibia, lakini kuna binti anaonekana anakuja. Hii ni miguu ya kike kabisa kabisa kabisa. Lakini mwamba alisensi, yani alihisi.
A heart filled with anger
Anasema moyo wangu, kwa nini umekuja katika wakati huu?
cannot settle a dispute.
Na kwa nini umeamua kuja kwangu mimi? Ni jambo ambalo naona unajihatarisha mwenyewe.
I'm pushed against my will.
Anasema kiukweli nipo katika njia yangu, lakini niseme kwamba hakuna mtu ambaye namuona kwangu ni wa muhimu ambaye ananisaidia kama wewe.
I'm not pleased with the person.
You speak of Ikane,
Anasema najua unaongelea kuhusu Ikane.
the strongest.
Unatakiwa kuwa shujaa na kuwa makini kwa maamuzi yako ambayo utakayokuja kuyachukua.
You know him?
Anasema unamfahamu yeye?
Who doesn't know him?
Anasema kwa nini nisimjue mtu kama yule?
We all do.
Namfahamu sana. Binti alisogea na kukaa.
Please, tell me everything you know about him.
Anasema naomba uniambie kila kitu unachoweza kukijua kuhusu Ikene.
I cannot speak ill.
Anasema siwezi nikazungumza, lakini wewe ndio ambao una maamuzi ya kuweza kuwa naye au kutokuwa naye.
His decision.
Yote ni maamuzi yako. Nani unahitaji kuweza kuwa naye?
No man stands in the way.
Hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akawa ni shujaa mbele za mwanamke.
I have this feeling, strong feeling that
Anasema lakini kiukweli sina hisia naye kabisa.
I've chosen.
Inakuwaje awe kwamba eti amechaguliwa na miungu na baba yangu?
Father is the king of.
Anasema babako ni mfalme wa hichi kijiji, lakini watu wanaweza kuwaongoza, wakati mwingine wao ndio wana maamuzi zaidi yake.
By our customs, whatever gods fully supports.
Kwa hiyo miungu itakusaidia na kukusapoti kuweza kufikia malengo yako.
You speak with so much boldness.
Anasema umezungumza kama mtu wa maombi sana.
You say things that men with.
Unazungumza kama mtu ambaye anaelewa kila kitu katika kinachoendelea katika huu ufalme, lakini maajabu ni kwamba we huoni.
You left the palace,
Anasema umeondoka katika jumba la kifalme bila ulinzi na umekuja kwangu, na baba yako hapendezewi sana na hili jambo na anakuhitaji uweze kuwa na uangalizi.
and your father would not you are Kamala.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Why do you always chase me away?
Anasema kwa nini unaweza kunitoa tena mimi kunipeleka nilikotoka?
Sleep
Anasema usiwe kama mtu aliyelala,
with so much trauma,
na wala hutakiwi kuwa kama mtu ambaye anaigiza. Unapaswa kuangalia maumivu yako, kwa sababu wewe
agony,
uko na roho ya agony.
trouble.
Kwa hiyo matatizo yoyote yasikupate wewe. Kipofu huyu alikuwa anajaribu kuzungumza na bibie ambaye anamuita Chizu Alichi. Ni prinsesi mtoto wa mfalme Clemens
Oh,
ambaye ndiye kiongozi wa kijiji hichi. Sasa leo wakati anarudi alikutana na huyu kijana. Anamwambia princess wa kijiji hichi, anamwambia basi baraka za Mwenyezi Mungu ziambatane pamoja na wewe. Katika mila na desturi za kiongozi, anapokutana na wewe anapaswa kukupa mibaraka. Mwamba huyu ni rafiki yake sana na Ikene. Alishangaa kumuona binti princess akiwa yuko mwenyewe katika barabara hii.
Your Highness, she left the palace on her own.
Mheshimiwa, binti ameondoka palace peke yake.
We're supposed to be with her at all.
Kwa nini hamkumsapoti kwenda sehemu anapoelekea?
Palace.
Kwa nini mkamwacha aondoke mwenyewe kutoka kwenye jumba la kifalme?
With her.
Anasema ametusimamisha kazi wote.
And she didn't tell you where she was going to.
Vipi aliwaambia ni sehemu gani anapoelekea? Anasema hapana.
Pray that nothing happens to my daughter.
Sisi hatujui chochote, na niwaambie ni kwa nini mmeweza kumwachia binti yangu? Labda mnajua ni sehemu gani alipokuwa anatembelea. Lakini mara binti anafika, anasema samahani jamani.
Where did you go without your guards?
Ulikuwa umeenda wapi bila kuwa na walinzi wako na wasaidizi?
I wish to do that.
Anasema kuna kitu nilikuwa nimeenda kukifanya kule mtoni, kwenda kuzungumza na miungu.
From leaving the palace.
Anasema basi usithubutu kuondoka bila ruhusa yangu. Baba, nimekuambia uruhusiwi kwenda sehemu yoyote bila ruhusa yangu.
To your chamber.
Kwa hiyo hakikisha kwamba ukiondoka unaondoka na ruhusa yangu, na watu wako watabaki kuendelea kuwa na wewe. Sasa huyu jamaa huko anaapa, anasema naapa kwa jina la Mungu muumbaji wa mbingu hii, nimemuona binti kwa macho yangu akiwa yuko peke yake, tena hayuko hata na kampani.
Who is that man?
Anasema huyu mwanaume ni nani anayeweza kumtoa princess kwenye mikono yangu? Ni nani?
For I, Ikani, kill
Mimi Ikene Ideri, nani wa kusimama na kupambana na mimi?
Why the princess?
Kwa nini princess anifanyie hivi? Kwa nini haoni mapenzi yangu kwake? Kwa nini haoni upendo wangu kwake?
I did not see her with any man.
Anasema kwanza sikumuona na mwanaume yoyote, lakini kilichonishangaza ni kwa sababu gani yuko peke yake pasipokuwa na msaidizi yoyote. Ina maana labda kuna mwanaume ambaye anayemfuata.
I will surely find out.
Anasema lazima nitatafuta suluhisho, nitatafuta ni nani anaweza kumpatia kiburi princess.
What?
Sasa leo mabinti wamekaa wanajaribu kupiga story mbili tatu.
Everyone in this village.
Anasema kila mmoja katika hichi kijiji
I wonder why the princess rejected.
anazungumzia hasa kuhusu princess. Princess sasa hivi ni mtu ambaye amebadilika sana.
I fear the future of this.
Mimi nafikiri kwamba kikubwa ni kuweza kufanya kazi tuweze kulipwa kwa ajili ya future yetu baadaye, na wala si kitu kingine.
I don't know.
Anasema huwezi kujua, wakati mwingine labda ana my feeling na mtu mwingine.
I think so.
Ambia nyie viherehere.
Bianca, Princess demands your presence.
Jangwenga. Princess Manuel anakuita. Sasa walikuwa wanazungumzia kuhusu uhusiano wa Ikene pamoja na bibie Princess. Wanashangaa ni kwa sababu gani Princess anashindwa kuvutiwa na kijana kama yule.
Ugonaya, the fairest
Ugonna ya the fairest in the kingdom.
of her father,
Katika babako kuna matatizo ambayo yatakuja.
the troubles
Najua unahitaji uhuru wako. Anasema
My freedom is the
uhuru wangu uko chini ya baba yangu.
a man to protect,
Anasema Imam, kila kitu kitaweza kwa upande wako na miungu itakulinda wewe na kukupatia wewe uwezo.
giving to
guardian of all this.
Anasema lakini sasa naomba kuuliza swali. Inakuwaje niweze kuolewa na mtu ambaye sina hisia naye? Inakuwaje mseme kwamba miungu imeweza kumchagua wakati mimi sina hata hisia za kumpenda wala sijavutiwa naye?
See to his well-being.
Anasema yote unatakiwa kuweza kuyafata kwa sababu muda unaongea.
Do you speak of Ebube?
Anasema unazungumzia kuhusu Ibobe.
Possesses a
Anasema huyu ni zawadi iliyotoka kwa miungu kwa ajili yako.
of this kingdom
Ibobe ni mtu ambaye ameletwa kama zawadi kwa ajili yako na kwa ufalme huu.
is protected.
Anasema ina maana Ibobe yuko katika future ya ufalme huu.
I on a man without
Ina maana mtu ambaye haoni anaweza akaja akaongoza watu.
Gods ways of man have reasons.
Anasema miungu ndiye ambaye imeweza kumchagua. Na nikwambie tu kwamba kuna sababu ambazo zipo zinazoweza kusababisha yeye kuwa vile.
Forget.
Kwa hiyo naomba usahau kuhusu hilo, kuhusu kuona kwake na jinsi alivyo, sio kwamba ana matatizo, bali ni miungu ndio ilichagua kuweza kuwa katika hali ile. Kwa hiyo sio adhabu iliyotokana na miungu. Sasa tayari kashaweza kupewa taarifa na mama huyu kiongozi wa mto huu ambaye ni kama kuhani katika mazingira haya. Na future yake ameambiwa iko kwa Ibube, mtu ambaye ni kipofu, ni mgonjwa, na huyu anaambiwa amekuja kwenye hichi kijiji kama zawadi iliyotoka kwa miungu. Na kuhusu ugonjwa wake na kutokuona kwake si kwa sababu ya adhabu ya miungu, bali kuna kitu kilichosababisha yeye kuweza kuwa katika hali ile. Sasa mambo yanazidi kuwa matamu zaidi, hatimaye kashaweza kuambiwa ukweli. Na yeye huko alikoambiwa ndiko mahali moyo wake unakoranda randa, ndiko mahali moyo wake unakodunda dungdung, ndiko mahali hisia zake bibie zilipo. Leo mama malikia wa mfalme alikuwa anatengenezwa tengenezwa, lakini wakati huo bibie naye alikuwa amekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama yake.
Leave us.
Anamwambia, naomba utuache wenyewe.
Yes, Your Highness.
Sawa mheshimiwa.
Mother, I need to have a word with
Mama, nahitaji kuweza kuzungumza naye maneno machache.
You look troubled.
Anasema hivi, huoni aibu? Kuna tatizo?
Come and sit down.
Haya, njoo ukae chini tuongee.
you. Rather stand.
Anasema nitaendelea tu kusimama nikiongea.
You can't stand.
Anasema huwezi kusimama wakati unaongea na mama yako.
Listen to what you
Tafadhali naomba unisikilize mimi.
sit down.
Mimi ni mama yako, njoo ukae chini tuzungumze. Ni kitu gani kinachokusumbua?
Mother, the gods has placed me on
Mama, miungu imekuja kunifuata mimi na kunipa maneno mazito.
What assignment?
Anasema ni assignment gani wamekupatia?
being of Ebube
Anasema ni kuhusu watu.
has been given to me by the god.
Sasa amesema kwamba kuna zawadi ambayo nimepewa kutoka kwa Mungu.
That boy is cursed.
Anasema lakini kumbuka yule mtu ana adhabu na hii adhabu imetoka kwa miungu.
Was cursed by the gods.
Mother, Mother, he's not cursed.
Mama, yule sio kosti.
Goddess said that
Lakini miungu imesema kwamba hii ilikuwa ni kwa sababu ya kuweza kusaidia watu wasio na hatia, ndio maana akafikia katika hali ile.
it's for a purpose.
I'll beg you not to go.
Anasema ninakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, mama, naomba uweze kukubaliana na hichi ninachoweza kukuambia kilichotoka kwa miungu.
Mother, he's my subject by the gods.
Incur the wrath.
Anasema nimeshasema hapana.
Stay away from that boy.
Tena kaa mbali kabisa na yule kijana, kwa sababu atakuja kukuletea matatizo.
Listen to your mother.
Naomba nisikilize mimi mama yako. Mimi ambaye ninaweza kusema ninajua wapi pa kuweza kuweka kichwa chako. Sasa binti anaanza kutetea kuhusu habari ya Ibube, huyu kipofu mwonaji. Lakini leo anga linacheza.
Gods of my ancestors,
Anasema miungu wa ancestors,
gods of my fathers,
miungu ya baba zangu,
please
nawaomba,
do not be far away from me.
naomba musikae mbali na mimi,
I sense trouble.
kwa sababu ninahisi kwamba kuna matatizo, kuna majanga ambayo mkikaa mbali nami nitashindwa kuweza kuyakabili. Nawaomba,
I have been poured out.
tazameni kwamba mimi ni maskini ambaye nisiye na macho, nisiona chochote.
My skin,
Naomba muweze kunitizama mimi na muweze kusaidia kijiji hichi, na mwisho wa siku basi tukaufikia ukweli, na hatimaye moyo wangu ukae na kutulia na kuweza kuona yale yanaweza kuendelea.
my heart, that melt bowels.
Kipofu huyu alikuwa anazungumza na miungu,
Gods of my land.
kwa sababu ni miungu ambayo inaweza kumuongoza katika njia zake, miungu ambayo inayeweza kumusaidia yeye. Ni kipofu wa macho. Mwenyezi Mungu hakumjalia kuwa na macho ya kuona, lakini amemjalia kuwa na hisia na kuweza kuona mbali, na ndiyo maana anaitwa kipofu muonaji, yani the blind seeing. Mwamba alikuwa anazidi kusonga mbele, akizidi kupapasa kwa chini ni sehemu gani pa kuweza kuweka hatua zake, na taratibu akawa anakwenda.
Your Highness,
Mheshimiwa Mfalme,
the son of Ikoro signifies trouble.
watu wa watu wanakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe, kwa sababu wewe ni mchaguliwa na wewe ndio kiongozi wetu.
You see, Let's take heed.
Anasema tuko hapa kwa sababu ya kuweza kuzungumzia swala la Ekan, kuhusu hasa swala lake la kuweza kumuoa binti yako, kwa sababu ni mchaguliwa ambaye amechaguliwa na miungu.
You know, our people say,
Mzee anasema siku zote watu wanasema kila mtoto anayezaliwa ana hatima yake na makusudio yake.
a child
Kwa kila mmoja anahitaji kuweza kuwa na mwingine.
takes
Sasa kwa swala hilo ninaloweza kulisema, binti yangu amezaliwa mahususi kabisa kwa sababu ya Ikene, na hakuna jambo lolote baya litakalotokea mpaka pale watakapoweza kutimiza malengo yao, kwa sababu miungu ilimchagua Ikene.
let us
Fellow elders,
Anasema fellow elders, yani viongozi wote lazima tuweze kuwasikiliza watu wetu na kuweza kuwaeleza jinsi ambavyo mfalme yuko na roho nzuri kwao.
more great importance
Anasema hili ni jambo la msingi na la muhimu sana, jambo ambalo sisi sote tunapaswa kuliwekea umakini mkubwa.
win. No see the gods definitely
Miungu siku zote inazungumza na sisi kupitia makuhani wake.
I know that the sound of Ikoro,
Anasema najua mnazungumzia mambo ambayo ni mazuri, lakini naweza kusema
but like I said, the advice for us to remain calm.
lazima huu ufalme ufike sehemu uweze kuwatizama watu wake kwa macho yote, lakini pia tuendelee kuendelea kuiabudu miungu, kwa sababu hiyo ndio ambayo inaweza kutusaidia na kutuvusha katika sehemu ambazo wakati mwingine tunahisi hatuwezi kuvuka, basi zinakuwa ni laini na nyepesi. Sasa leo tena tunakutana na msafara wa princess.
Where are you heading to?
Anamwambia unaenda wapi wewe?
I'm on my way to your hut.
Na mimi nimekuja nikiwa niko naelekea kwako.
If you seek for the reason,
Anasema hii ni sababu ambayo unaweza ukaniuliza mimi, lakini ni kwamba naelekea zangu kwenda kuchota maji.
priest may have the answers.
Kwa hiyo sina majibu ya kuweza kukupatia.
The affairs of this land
Anasema lakini wewe ndiye dawa katika hii ardhi, na mimi nimekuja na kukueleza kuhusu
concerned about you.
Everyone
masomo. Anasema kila mmoja katika huu ufalme anaweza kuitizama vyema kabisa,
subject. But I,
lakini nikuseme mimi Ibube, Miungu kwangu mimi ndio uchaguzi wangu.
And the have
Anasema lakini miungu pia hiyo ndio ambayo imeweza kukusaini wewe na mimi uweze kuwa katika upande wangu.
a meal
Anamwambia wewe, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupatia huduma kutoka kwenye jumba la kifalme.
from the palace. God,
Mlinzi,
take the pot.
hebu chukua huo mtungi
Meet me in his
alafu ufate maji uweze kuleta kwenye nyumba ya Ibube. Ambe basi subiri subiri, mkono wangu ni mgonjwa sana, mkono wangu unauma.